Want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction.
This is not the time to fight for their right. Which right more than what they eat? Which right are you fighting for? More
Na watazamaji, tofauti zaidi zinaendelea kushuhudiwa ndani ya broad based government. Mipango ya William Samoei Ruto inaenda kinyume na mipango ya chama cha ODM. Kwa mfano, watazamaji wangu, kuna hizi ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Siaya County ambapo waziri wa kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambaye pia ni mmoja ya wanachama wa ODM alikuwa amepanga mkutano wa kisiri. Alikuwa amewaalika wawakilishi wa wadi kutoka kule Siaya County waende kule State House wakafanya mkutano na William Samoei Ruto. Wakati anapanga huu mkutano hakumjulisha gavana wa Siaya County ambaye pia ni gavana wa ODM Mheshimiwa Gavana James Orengo. Na hili jambo likawakwaza wale wawakilishi wa wadi. Na badala yake wakamwambia Opiyo Wandayi, sisi hatuwezi tukahudhuria mkutano wowote na William Samoei Ruto kama gavana wetu hajui na kama pia gavana wetu hatokuwa ndani ya huo mkutano kule State House. Ni aibu sana kwa huyu waziri Opiyo Wandayi kufanya mambo ambayo anataka kuyafanya kisiri ili kujipendekeza kwa William Samoei Ruto. Anataka kuwachukua ma MCAs kutoka kule Siaya County na kuwapeleka kule State House bila ya idhini ya bosi wa county ambaye ni Gavana James Orengo. Sasa watazamaji wangu, Opiyo Wandayi amebaki bila la kufanya kwa sababu wale wawakilishi wa wadi wamesema ya kwamba sisi hatuwezi kufanya mkutano wowote na William Samoei Ruto ama wewe mwenyewe kama gavana wetu James Orengo hajui na hayuko ndani ya huo mkutano. Watazamaji, hapo awali kuna tofauti kubwa ambazo zilikuwa zimeanza kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM ambapo kuna wanachama wa ODM ambao wanaendelea kukaidi broad-based government. Hawako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto. Wanaendelea kuikosoa broad-based government na kusema ya kwamba ODM haiko ndani ya serikali. Hasa gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo, yeye alikuwa mstari wa mbele na siku zote yeye amesema atasimama na haki na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki, hawataendelea kudhulumiwa na kuteswa na kunyanyaswa na hii serikali ya Kenya Kwanza eti kwa sababu wametengeneza broad based government. Kuna habari hapo awali ambazo zilikuwa zimeanza kuibuka zikisema ya kwamba kuna mpango viongozi kutoka kule Siaya County ambapo ni wawakilishi wa wadi wanataka kumfanyia impeachment Gavana James Orengo kwa kukaidi kufanya kazi na William Samoei Ruto, kwa kukataa kuisifia broad based government, kwa kukataa kumsifia William Samoei Ruto na yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na baadaye hata kulishuhudiwa maandamano, watazamaji wangu, kuna viongozi ambao walikuwa wanashinikiza sana huyu Gavana James Orengo akubali kufanya kazi na William Samoei Ruto, lakini hilo liliweza kutatuliwa, lakini bado kuna mgawanyiko mkubwa ambao upo sasa hivi ndani ya ODM yenyewe. Kando na tofauti ambazo zinashuhudiwa kati ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza, ndani ya ODM bado hawazungumzi kitu kimoja. Kufanya kazi na William Samoei Ruto ni jambo ambalo halijakubalika kabisa na wanachama wa ODM. Siaya County MCAs declined the State House visit without Governor Orengo. The visit slated for Wednesday was organized by Energy CS Opiyo Wandayi without the governor's input. Unaona watazamaji wangu, wakati mambo kama haya yanafanyika ni vizuri kama huyu waziri wa kawi pia huyu waziri kutoka kwenye upande wa ODM Mheshimiwa Opiyo Wandayi kumfahamisha mwenzake ambaye ni gavana wa Siaya County ya kwamba kuna mkutano ambao tunataka kwenda kufanya kule State House na hawa wawakilishi wako wa wadi. Lakini vile ambavyo Opiyo Wandayi alitaka kuifanya kisiri kinyume na mipango ya gavana James Orengo, ndio unaona hawa wawakilishi wa wadi wamekataa na wakasema sisi hatukanyagi State House, hatuwezi kufanya mikutano na William Samoei Ruto kama gavana wetu hajui na kama pia gavana wetu hajahusishwa ndani ya huo mkutano. Hatujui ni nini ambacho kilikuwa kinaenda kuzungumzwa kule State House kisirisiri ya kiasi ya kwamba hawataki huyu gavana James Orengo ajue kana kwamba hawa wawakilishi wa wadi walialikwa kule State House wakafanya mkutano wakiwa na Opiyo Wandayi pamoja na Rais William Samoei Ruto. Na huu ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga, seneta wa Siaya County, ambaye anazungumzia kuhusiana na the broad based government na vile ambavyo watafanya endapo William Samoei Ruto hatotimiza yale mambo ambayo waliagana wakati walitia mkataba wa kufanya kazi kwa pamoja kupitia kwa broad based government. Mambo yanaendelea kuchemka watazamaji wangu, na hii broad based government sioni kana kwamba itafika mwaka wa 2027. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna mara kwa mara amekuwa akisema ya kwamba sisi hatutapigia kura William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hii ina maana ya kwamba wao watajiondoa na watafute presidential candidate ambaye atakuja kusimama ndani ya chama cha ODM kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. ODM sio rahisi ikose kusimamisha presidential candidate wao pale mwaka wa 2027. Na tayari unajua ODM yenyewe inaona aibu kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu wananchi wanaikosoa, wananchi wanaendelea kuikataa hii ODM pamoja na huyu Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ulikuwa ni usaliti kwa wafuasi wake. Wale supporters hawakufurahishwa na vile ambavyo yeye aliingia pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kukimya kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiwasumbua wananchi. Wanaendelea kutekwa nyara, visa vya abductions kila uchao, mauaji, high taxation. Hayo ndio mambo ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa anasaidia wananchi kusukuma yafanyike ama yakomeshwe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa yeye yupo kimya, bora amepata haki yake na wale wenzake ambao wako ndani ya lile baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Hebu sikizeni ujumbe wa watazamaji, lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And I'm pained. I come from Siaya. When my own governor stands up and says that, and he is annoyed. I don't know annoyed with who. He's annoyed. And he says that he just wants to talk the truth. The truth. What truth? Me, I never lie. I always say the truth. And the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government, not as individual members of parliament and not as individual senators. We are here, there in this broad-based government as a result of a resolution of our party, ODM. And the party signed a 10-point agreement with the UDA government, and that all of us were there. Those who are annoyed, who think that this broad-based government is not right, they are actually vomiting on us from within. Why don't they get out and vomit from without? Because we want our party ODM to have a nice smell, and we want to move on with our people. And before these agreements were signed, there was a lot of consultations. Raila went round, round as the party leader of ODM, consulting. He came to Migori here, he did the same. And I therefore want to say that, Your Excellency, we are talking for our people. When we are being told that we have to fight for our rights, we have to fight for our rights. Your Excellency, that is what we are fighting for. That is why these our people are there. We are fighting for our rights, and we are elected to do the same. The governor is not, a governor is not a given mandate to fight for his people. He is given mandate to serve his people, and he is given resources to serve his people. This is the time to serve your people. It is not the time to fight for their rights. Which right more than what they eat? Which right are you fighting for more than the roads? Which rights are you fighting for more than the hospitals? Which rights are you fighting for more than the water? Which rights are you fighting for more than the electricity? Which ones do you want us to fight for? Which ones do you want us to go to in the streets and fight for? And if you want to fight, There is a lot of space elsewhere where you can do that fighting. For us, our people are waiting for this service. This is the time to work, and our people are waiting for it, and they are not waiting for to eat the shares of anybody. We are going to eat our shares, which are given to us rightfully because we are taxpayers.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hawa tu ni baadhi ya vibaraka kutoka kwenye upande wa ODM ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi wanamfanyia William Samoei Ruto kazi. Wanataka maisha mazuri kutoka kwa William Samoei Ruto, wanataka mishahara minono, wanataka kufaidika pakubwa kabla ya mwaka wa 2027. Hata wameacha kushughulika na kutetea wananchi. Sasa hivi baadhi ya viongozi kutoka kwenye upande wa ODM mahali popote wanasimama ni kusema wanasifia serikali ya Kenya Kwanza. Hawawezi wakaikosoa tena kwa sababu ni serikali ambayo wameanza kunufaika kutoka kwake. Kinyume na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa ODM kama katibu mkuu huyu Edwin Sifuna, Anyang' Nyong'o, Gavana James Orengo, pia mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga. Hivi majuzi matamshi yake alisema kwamba amepiga marufuku siasa zozote kule Homa Bay. Amepiga marufuku siasa za UDA kule Luo Nyanza. Na mpaka kwenye mazishi ya Charles Ong'ondo, watazamaji wangu, ilikuwa ni jambo la aibu sana kuona hakuna kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa UDA aliyehudhuria mazishi ya Charles Ong'ondo. Hata William Samoei Ruto mwenyewe hakufika. Alituma ujumbe kupitia kwa spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ambaye pia sio wa UDA, yeye yuko kivyake, yeye ni wa Ford Kenya. Yupo tu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini chama chake ni cha Ford Kenya. Kule Luo Nyanza hakukuwa na mbunge, seneta, gavana ama kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa UDA. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.